Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea na kipindi cha Khairul Bariya. Tulikuwa tukimweleza Ummu Sulaim, tukawa hatukummaliza. Leo tuendelea kumweleza Ummu Sulaim. Ummu Sulaim radhiyallahu anha ni mwanamke aliyobahatikiwa kushuhudia na kuhudhuria vita vya Uhud. Kazi alikuwa baadhi mara nyingine wanawake wakihudhuria katika vita, kazi zao walikuwa ni kuwanosheleza maji, kuwapa maji wale wanaoshikwa na kiu katika wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwatibu wale ambao ni majuruh, wamejeruhiwa, wao wakawa ni kusimama kuwatibu wa masahaba wale. Pia aliwahi kushuhudia vita wa Hunain. Qad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yauma Hunaini. Alihudhuria vita kama hivi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akawa mwanamke kama huu katika vita hivi ametukua silaha ya jambia. Abu Talha mume wake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Hunain, kumwambia huu Ummu Sulaimi mwangalie ametukua jambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Sulaim, hili jambia la nini uliyotukua? Ummu Sulaim radhiyallahu anha akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetukua hili jambia, indana minni ahadun min almushrikina baqartu bihi batna, kwamba katika hawa makafiri lao atanikurubia kuja kwangu kunikurubia mimi, basi mimi nimpasue tumbo lake, ndio nimetukua mimi hivi. Na wale ambao ni atulaqa, tulaqa ni wale watu walioneemeshwa na Mtume siku ya Umafathi, siku ya Fathi Maka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa msikitini, amezungukwa na Makuresh, amri ni yake, na kila mmoja akawa una hofu, hatujui Muhammad leo atatufanya nini, kwa sababu tumemtoa, tulimtoa hapa tukaua masahaba zake, tukawatesa. Leo tawala ni wake, amri ni yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mwadhania leo nitawafanya nini? Hebu niambieni.
Mimi sasa utawala ni wangu, amri ni yangu, serikali ni yangu. Nikisema fulani auawe atauawa, fulani afungwe atafungwa. Je, nawaambia mwadhania nitawafanya nini leo? Wakajibu kumjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu khairan, leo sisi twadhania utatufanyia mazuri. Akhun karimun, wewe ni ndugu mtukufu mkarimu. Wabnu akhin karim, na ni kijana cha ndugu yetu mtukufu, utatufanya mazuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, aendeni mmewapa huru mlakufanya. Hii ndio iliyokuwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ana amri ya kufanya vile anavyotaka, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karimu, alikuwa rahim, alikuwa mpole, hakuwa na ghair, kwa sababu ni rahma kwa viumbe na kwa vitu wote. Akwamba idhhabu fa antum tulaqa. Na wako wengi Mtume aliwasamehe, wako wengine waliandikwa majina yao wakati Mtume anaenda kuingia kuifathi Maka, kwamba hawa hata mkawapata ndani ya Likaba, ndani ya Likaba ambayo haifai kumwaga damu, waueni. Wako wengine wakaja mbele ya Mtume wakutaka msamaha, wakasamehewa. Walikuja kuombewa msamaha wakasamehewa. Mmoja ni katika Ikrima bin Abi Jahl, bibi yake alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea msamaha, kwamba nimekuja ya Rasulullah kumwombea mume wangu msamaha Ikrima aje, na akamsamehe. Na bibi akaenda akamtafuta mume wake, akaja naye mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hajakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, atawajilia nyinyi Ikrima bin Abi Jahli, fala tasubu abahu, msimchukanie babake akija hapa. Mbawe babako alikuwa kafiri, babako alikuwa kadhaa. Kwa sababu mwenye kumtukana maiti hamuudhi yule maiti, humuudhi aliyo hai. Hiyo msije mkamtukania babake mkamuudhi. Angalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatikum Ikrima bin Abi Jahli musliman mu'minan muhajiran fala tasubu abahu.
Tukayafanya mambo
Awajilia hapa ili hali ya kuwa ni mu'min tena muhajiran, mwenye kuhama.
haya yote tutakwenda kuyavunja ikiwa tumemtumia
Kwa hiyo msimtukanie babake, kwa sababu ukimtukania mtu aliye hai humuudhi aliyekufa, wamuudhi aliye hai.
kwenda kupata mazuri, na ikiwa tumemtumia mbaya tu kwa njia mbaya, tutakwenda kupata.
Kuna na kadhaa kadhaa aliwasamehe, na ambapo kwamba hao walipitisha mambo zaidi kwa uovu waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume akawasamehe. Kina Wahashi wote ambaye katilu Hamza, alomuua Hamza,
Nimesikia
alisamehe, Mtume alisamehe,
unasema sivyo, ni makosa.
samehe kabisa. Nani mimi ni Wahashi, katil Hamza ndiyo, hebu niambie, nieleza vile uliomo kadhaa kadhaa.
Nimesikia, ni
Basi sipende kile kuwa kuja katika mbele uso wangu, sije mbele, maana ukikuwa unaonikumbusha yale, lakini alinisamehe na wengi na wengi na kadhaa kadhaa. Sasa hawa Ummu Sulaim radhiallahu anha asema, nimetukua ili jambia wale ambao kwamba ulowaambia endeni, wakiwa wako na wewe katika vita, kiwa watakimbia basi nitawadunga niwaue. Ndio katukua hili jambia. Ummu Sulaim radhiallahu anha alibahatikiwa katika kumkirimu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira radhiallahu anhu asema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume, mimi nina shida, tabu na tabu.
Akamtukua kwenda naye kwa wake zake sallallahu alaihi wasallam. Wakenda akiwauliza kuna nini hapa, kwamba kuna lolote. Kenda kwa mke wa kwanza, kwamba kuna chochote, maji tu basi. Kenda wa pili, kila kenda kwamba hakuna kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake hakuna lolote, maji tu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna mtu ambaye atakaye kumtukua mgeni huu kumkirimu, Mwenyezi Mungu atamrahamu mtu kama huo. Akasimama rajulun min al-ansar, naye alikuwa ni Abu Talha, mume wake Umm Sulaim. Akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitamtukua mgeni. Akamtukua mgeni akaenda naye mpaka kwa bibi yake, akamwambia mke wake, huu ni mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote mwambie ni mgeni wa fulani, mgeni wa Mtume, lazima utakuwa na bidii na hamu namna ya kumkirimu. Akamwambia mkirimu, usiweke chochote ulichonacho. Yule bibi akamwambia, mimi hakuna kitu isipokuwa ni chakula cha watoto, cha vijana, cha usiku ndicho kilichoko. Alikuwa ni usiku. Ule bwana Abu Talha akamwambia bibi yake, fanya la kufanya, utakavyofanya utumie uhodari wako. Watoto wakitaka chakula cha usiku ufanye uhodari mpaka walale, wasile kile chakula, umpe mgeni. Ule mwanamke jaribu kufanya bidii zake, kawalalisha watoto, watoto wakalala, kawashwa taa ile ngeni, kawekewa kile chakula. Kisha akamwambia, sisi na sisi tulale tusile, ale mgeni. Na ikiwa wakati shawekea chakula ule ngeni wala, iendele, nenda katika ile taa ufanye kama waichengeza, kisha uizime, kisha na sisi tuone, aone ishara kwamba na sisi huku tunakula, asichambue kwamba sisi tumempa yeye chakula, sisi tumelala na njaa. Kafanya hivi, mlengeni akala kashiba. Ilipopambauka, huyo Abu Talha Ansari, naye ni Abu Talha, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kenda bwana Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu amefurahi kwa fulani wa fulana, yani bibi na mume, ile tendo alilolifanya kumtukuza ule mgeni, Mwenyezi Mungu alifurahi. Ikateremka aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kwamba wao wanawapendelea zaidi wenzao kuliko nafsi zao, na ili hali wao wahitajia. Kama hawa walikuwa kile chakula wahitajia wale wao, wale watoto wao, wao wakaona sisi tumpendelee ale huu kuliko sisi. Na hii ndio waliokuwa Ansari, watu wa Madina, namna waliowafadhilisha na kuwapendelea muhajirina kuliko nafsi zao. Wapa majumba yao, kawapa vitu zao, wakajitolea kwa hili na lile, na mtu hana anahitajia, lakini akaona apate huu. Huu ndio Uislamu. Muislamu awe na taathiri kwa ndugu yake Muislamu,
Tu askari wetu wenyewe
ampendelee Muislamu kwa dhati, madamu ni Muislamu, kama walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ansari na Muhajirin, namna walivyoshikana, walivyopendana, na kila mmoja anamfadhilisha mwenzake.
ni lazima tujue kwamba ya basi
Mwisho nimewaambia mpaka mtu ana wake wawili, kuna zaidi ya mke?
tutakwenda ikiwa nzuri, basi tutapata mazuri, ikiwa tumeitumia tu
Hakuna zaidi ya wake. Lakini akamwambia ule Ansar mwenye wake wawili, lakini Saad bin Rabi' kumwambia Abdurrahman shukran bin Auf kwamba mimi wanijua ni katika watu wa Madina na yenye mali, mimi nina wake wawili na mashamba mawili, na Ambia njoo uangalie katika mashamba mawili lipi lile ambalo walipenda zaidi nikupatie wewe.
mabaya. Si majambo umeona, mimi sikuona kadhaa kadhaa ni
Na wake wawili umwangalie yule ambaye kwamba wewe utampenda zaidi, ni muache akaeeda, wewe umuoe. Ilifikia mapenzi zaidi ya hiyo. Ikhwatul aiza, vile wale waliopendana na kushikana na kuonyesha ule undugu wa Kiislamu wa dhati, undugu wa kihakika, undugu anaotaka Mwenyezi Mungu, anaotaka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio kaona twaweka kipindi hiki kuangalia tarehe ya maswahaba ili nasi tuige miendo yao waliokwenda. Ummu Sulaim radhiallahu anha ni mwanamke ambaye kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hendi kuingia kwa mwanamke yoyote isipokuwa akenda kuingia kwa wake zake na kwa Ummu Sulaim. Anas asema radhiallahu anhu kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu ala ahadin minan nisa illa ala azwajihi illa Umma Sulaim fa innahu kana yadkhulu alaiha. Mtume alikuwa hangii kwa wanawake isipokuwa kwa wake zake na kwa Ummu Sulaim, alikuwa akenda akiingia nyumbani kwake. Akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqila lahu fi dhalik, akasema fa inni arhamuha, mimi namsikitikia mwanamke huu, kutila akhuha mani, aliuawa ndugu yake wakati uko pamoja na mimi. Hadithi kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Alimamu Nawawi rahimahullahu katika kuifanya sherehe Sahihi Muslim asema katika kitabu Al-Jihad, kitabu Al-Jihad inda dhikri Ummu Haram, wakati alipomtaja mama Ummu Haram ambaye ni ndugu yake Ummu Sulaim radhiyallahu anhuma, kwamba hawa kanata khalataini li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawa Ummu Sulaim na Ummu Haram walikuwa ni makhalati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wadogo, mama ndogo. Tena asema hawa walikuwa ni maharimu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nawawi yasema imma min arradha, ima walikuwa ni maharimu zake Mtume kwa kunyonya, walinyonya kwa mama mmoja Mtume na hawa. Mtu hata mtu kawa si mamake, ikiwa ni mdogo, mumenyonya na binti na wanawake au na watoto hawa wa mama, mkanyonya kwa mama yake, basi wale watoto wa kike utakuwa wameshakuwa maharimu zake, ikipatikana zile sharti za ridha. Sasa asema Imamu Nawawi, hawa walikuwa ni makhalati zake, ni maharimu zake, imma ni maharimu zake biridha, katika kunyonya, au minan nasabi, au kwa nasaba. Kwa hivyo mtu maharimu yake hakatazi kukaa naye faragha, sio kwamba mtu alikuwa akiingilia tu kwa wanawake takuwa sasa si maharimu yake. Imamu Nawawi atueleza hivyo, ndio akasema akawa yeye Mtume kwenda kuingia kwa hawa hasatan, ambaye haingii kwa watu wanawake wasokuwa hawa. Ndio sema qala alulamau fafihi jawazu dukhuli mahrim ala mahramihi, sema yafaa kuingia ule muhrim ambaye mtu ni maharimu yake akaingia kwa maharimu yake. Asema Ummu Sulaim radhiyallahu anha, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha asema radhiyallahu anhu kwamba nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alama, kamwona huyu ameshikwa ana njaa bwana Mtume.
Alikuwa Mtume yuko msikitini. Abu Talha asema niliingia msikitini, nilipoingia msikitini nikaona katika uso wa Mtume, nikaona ishara kwamba huyu Mtume ana njaa.
Askari baada ya wetu wenyewe.
Abu Talha hapa akatoka moja kwa moja mpaka kwa mke wake Ummu Sulaim radhiallahu anhuma, akamwambia, ewe Ummu Sulaim, nimemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alama nkuonyesha ana njaa.
Usifikirie kwamba tukifanya mambo yawe ndiyo basi, yafuta. Ikiwa tukitumia kwa njia nzuri
Je, huna chochote? Ummu Sulaim akamwambia nao kitu, akanshiria kwa kitengele chake kama shair.
pata mazuri, na ikiwa viungo njia
Shair ni sampuli ya ngano. Basi akamwambia chengeza, chengeze, chengeze mkate kiasi, shairi kidogo.
usione majambo umeona ama sikuona, mimi sikuona, sikia umezungumza
Asema nikamwambia Anas, Abu Talha akamwambia Anas, nenda pa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukenda mzungumzie kwa siri, asisikie mtu.
jambo nilisikia, sikusikia,
Yaani mwambie waitwa
niliona, sikuona, nadhania.
aje nyumbani hapa, nchengezea kitu kidogo. Anas alipelekea kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomuona alisema, hadha rajulun qad jaa bi khairin, huyu mtu huyu aja, huyo aja na khair, aja na mazuri huyo. Faqala Rasulullah, tayyib, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Anas, arsalaka abuka yad'unana ya bunay, babako amekutuma kutuita sisi, mwanangu. Sababu alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas, babako amekuita kutukuita ili sisi twende tuje huko. Faqala, kaambia ndio, babangu amekuita. Hadithi riwaya zimekuja tofauti tofauti, kwa Bukhari, kwa Muslim, kwa wengine. Sasa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, idhhabu bismillah, haya twendeni, twendeni. Nimeitwa yeye peke yake, ambia twendeni. Anas asema akatangulia haraka, ndio sasa yana jeshi huyo, na yeye ameitwa peke yake. Kenda Anas akatangulia akamwambia Abu Talha, haya Mtume huyo yuaja tena, amekujia na watu wengi yao. Akatoka Abu Talha mpaka akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mlangoni. Abu Talha akamwambia, ya Rasulullah, madha sanata bina, umetufanya nini sasa? Umetufanya nini ya Rasulullah? Mimi nilikuona kaona ishara unasikia njaa, tumekuchengezea kitu kidogo, leo hajeshi itakuwa vipi mambo haya? Mtume udkhul wa abshir, ingia furahi, kuna wasiwasi, twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya zimekuja mbali mbali, kinasema akaenda kamba, haya Ummu Sulaim, leta ulichochengeza. Ummu Sulaim akaleta ile mkate, kakatakatwa katika chombo kile, kwamba haya kuna kichoweo, kaletwa uka. Nikwambia uka ni chombo kimetengezwa kwa ngozi kenye mzunguko, huwa huwekwa samli na asali. Ikaletwa ile samli, katwa ile mkate kiwa nini, kisha kamimina katika ile mkate ile samli ili ipate kuwa laini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya waingie wa kumi kumi. Na wasema Mtume akayasema maneno vile anavyotaka Mwenyezi Mungu kusema. Kisha akamwambia haya waingie kumi kumi. Wakaingia 10, wakala wakashiba, wakatoka. Waingie 10 tena, kaingia 10, wakala wakashiba, wakatoka. Ingia tena 10, 10. Inaosemekana walikuwa ni watu 70 au 80, na kila ngiao kula hula chakula chiko pale pale. Hadhi miujizatu linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imethubutu miujiza ya Bwana Mtume katika mambo mengi, tena katika vitabu, katika Bukhari, katika Muslim. Wakashiba, kala Mtume naye akashiba chakula kikiata, kwamba kuleni na nyinyi watu wa nyumbani.
Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kuna na mambo mengi kama ya Abi Huraira, mambo ya glasi ya maziwa tu, kama anavyosema Abi Huraira, asema alikuwa nimetoka siku moja nina njaa, njaa imenishika.
Ni lazima tujitunge
Kapambana na Saidina Abubakar, kaona sasa njaa yangu itamalizika.
ile kwamba tutayafanya mambo
Kazungumza nini, kila kizungumza achambua ya kuchambua, kenda zake.
haya yote tutafuta.
Pambana na Saidina Omar, kila pambana na huyu, pambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa tulitumia moyo wetu kwa njia nzuri, basi tutakwenda kupata mazuri.
Kamba ya Aba Huraira, unda wapi?
Tumia moyo wetu kwa njia mbaya,
Twende. Kaenda kule, kufika nyumbani akaletewa glasi ya maziwa.
si usione majambo
Abu Huraira akasema basi glasi moja atanipa mimi ninywe, mambo mekwisha.
mimi sikuona, nimesikia
Akamwambia nenda kule ukawaite wale ahlus sufa.
unasikia makosa
Ahlus sufa ni watu waliokuwa maskini, mafukara.
yako, nimesikia,
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatengea sehemu fulani katika msikiti wake, wakawa hukaa hapo wakisaidiwa.
niliona,
Nenda kawaite ahlus sufa, jamaa, gurupu, maglasi maziwa moja itakuwa vipi? Ukikawaita ahli sufa, walipokuja kando haya moja moja, kuna wewe kama mtu unwa glasi iko vile vile mpaka ukashiba, ndoka ngia mwingine, ngia mwingine, ngia mwingine, anaambia wote wakana, kabakia mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambaye Abu Huraira ni wewe sasa. Pero kikanwa kanwa kanwa, hakuna ya Abu Huraira, kino kino, ambaye la kunwa. Kaambia ya Rasulullah, mpaka sasa siwezi, mishipa yote mingi ya nini, maziwa kabakia vile vile. Hii ni miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa yoyote, lazima uamini. Ndipo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vipi? Huo ni Mtume Alhabib Almustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ubora wa mwanamke kama huu, uritul janna, nilionyeshwa pepo. Faraaitu mraata Abi Talha, nikamuona mke wa Abu Talha, naye ni Ummu Sulaim. Mtume alionyeshwa pepo akamuona mwanamke wa Abu Talha naye ni Ummu Sulaim ndani ya pepo. Hadithi katika Sahihi Muslim. Thumma samitu khashkhashata amami, nikasikia sauti sati kama viatu mbele yangu. Faidha Bilal, mara namuona Saidina Bilal. Haya ni mambo hawa waliojitolea kuutumika Uislamu na kuushika Uislamu na kuupenda Uislamu, kumweka Mwenyezi Mungu mbele na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wakayapata haya. Ndugu ikhwatul aizza, Uislamu ni imani na vitendo. Wote tunasema siku zote, si rangi ya mtu, si mali ya mtu, si kabila ya mtu, si mji wa mtu, si cheo cha mtu, imani na vitendo. Tukiwa na imani na vitendo ndipo tutaweza kufika na sisi kama waliofika hawa mabwana. Ndio ukawa Uislamu si dini ya ubaguzi, kwamba huchagua huangalia nani huyu ndiye atakuwa na daraja, huyu hawi na daraja, huyu na hakuna Uislamu huo. Uislamu si Uislamu wa kishetani, si Uislamu wa Mungu na Mtume. Uislamu angalia vitendo, hata kama uko vipi, hakuna ubaguzi. Angalia katika hii swala tu kwamba Uislamu dini si dini ya ubaguzi, dini ya sawa. Ukija hapa wewe acha utaondolewa, ondoka hapa wewe bwana, kwenu kwa kwenda kule kule. Hapana, alopata hapa mbele ndio alopata, hakuna mtu akuondolewa. Hata kama amekuja nani, hata kaja nani, hambi uondoka angie ule. Sa mwenye kuswalisha ataswalisha hata kama kabila ina gani, bora ajue aweze kuswalisha na zile sharti za kuswalisha na amepasa sharti za kuswalisha.
Na sote tutamfuata. Nani simfuate ule? Ule bwana si kabila yangu. Kuna habari ya ukabila hapa. Hapa ni vitendo na imani. Ndio Uislamu alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haukuja na Uislamu wa ukabila, ati Uislamu weusi, Uislamu wekundu. Ile maadui adau Uislamu kuunja Uislamu na kutia chuki. Hakuna Uislamu wa watu weusi wala watu wekundu. Uislamu watu wote autakayo Uislamu, nawe rangi aina yoyote, nawe kabila lolote, maadamu ni Muislamu ni Muislamu, ni ndugu yangu ni ndugu yangu. Lazima niwashwe, lazima nimpende, lazima tukuzane, lazima tuheshimiane. Huu ndio Uislamu aliotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim radhiallahu anhu alimtukua mtoto, tukimalizia, radhiallahu anhu, alimtukua mtoto wake Anas. Asema mamangu, asema Anas, niliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa hakuna mtu isipokuwa ni mimi na mamangu na khalati yangu Ummu Haram. Faqalat ummi, mamangu akasema, ya Rasulullah, huwaidimuka, hu kitumishi chako, hu mtumishi wako hu Anas, ud'u Allah lahu, muombe Mwenyezi Mungu.
Yako katika mwili wetu wenyewe, ni lazima tujichunge, tusifikirie kwamba tutayafanya mambo
Qala, Mtume asema, qala, asema Anas,
basi
fadaa li bikulli khairin, Mtume akaniombea kila zuri.
tutakwenda kuyakumbuka. Ikiwa tulitumia
Wa kana fi akhiri ma daa li bihi, la mwisho aliloniombea, anqala, la mwisho alisema hivi Mtume kumwombea Anas, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fihi, Mungu mpe mali mengi, mali yake wafanye mengi, watoto wengi, na umbariki ndani yake.
basi tutakwenda. Ikiwa tumetumia viungo wetu kwa njia mbaya, tutakwenda. Ama
Basi Anas asema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mali yangu yalikuwa mengi na watoto wangu pamoja na wajukuu, watoto wangu pamoja na wajukuu wangu, kipiga hesabu walifikia 100.
tutakwenda kinyume. Sikia, nilisikia, niliona, sikuona.
Kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwombea Mungu ambariki mali, akabarikiwa na mali, akabarikiwa na watoto. Kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mamake alikwenda naye akamwambia muombe Mungu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama naye akamwombea Mungu. Haya ndiyo tuliobahatikiwa kumzungumzia Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Mwenyezi Mungu awawele radhi masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila alokabiliwa na mambo mazito, mambo magumu, Mwenyezi Mungu amsahalishie, amfanyie sahali. Wenye makazi Mwenyezi Mungu awatilie baraka, ambao hawana Mwenyezi Mungu awape, walioharibikiwa Mwenyezi Mungu awaunge, wagonjwa wote walioko mabarabarani, mahospitalini, majumbani, Mwenyezi Mungu awape dawa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awatie mahala pema. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين، واغفر موتانا وموتى جميع المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ahsantum wa jazakumullahu khairan.